Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii niko hapa kukupa taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza button nyekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata taarifa zetu za kila wakati. Bwana, for this time mambo yamekuwa ni moto kweli mitandaoni. Kila baada ya muda unavyozidi kuongezeka kumekuwa na mambo mengi ambayo yamezidi kuendelea mtandaoni, ambao basi yakimhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala. Bwana, wawili hao hapa mpaka sasa tunavyozungumza wamekuwa ni trending story ambazo zinasambaa sana mitandaoni zikiwahusisha mahusiano yao mawili, mahusiano yao baina ya watu hao wawili yakiwa yameweza kurudi tena upya kama ilivyokuwa mwanzo basi. Sasa na hii ni picha nzuri sana kwa mashabiki wa Konde Gang ama Konde Music Worldwide na mafansi wote wa Konde Music chini ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Rajab Abdul Karim, mtoto basi kutoka kule Tandahimba, Mtwara aka basi anajiita Bakhresa for this time. Sasa issue ni kwamba baada ya kuweza kurudiana Harmonize na Kajala, Paula alikuwa ameshaweza kutia ngumu sana kutokana basi na mahusiano ya wawili hawa, akiingilia kati na kutia ngumu na kuweza kukunja, akidai kwamba hajamsamehe Harmonize kwa kile ambacho aliweza kumfanyia na kusababisha penzi lake la Harmonize pamoja na Kajala kuweza kuvunjika. Lakini hatimaye tunavyozungumza mpaka sasa hivi tayari mtoto huyu hapo basi mtoto wa Kajala, Paula Masanja ameshaweza kumsamehe Harmonize na mpaka sasa tunavyozungumza yupo mbioni basi kujiunga na familia Konde Music Worldwide, ikiongozwa na Harmonize Konde Boy Jeshi pamoja na mama yake kipenzi Kajala Frida Masanja. Sasa hizi ni taarifa njema pia kwa mashabiki wa Konde Music Worldwide ambao basi walikuwa wanahofia huenda Paula akaja kumshawishi tena mama yake asiweze kurudiana na Harmonize. Nini mtazamo wako? Tu pia maoni ya section. Zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.